Tusiingizane mtende. Hakuna maandamano tarehe 29. Wasikuponze, wasipotezee maisha yako, wasikuharibie maisha yako. Piga kura, rudi nyumbani, angalia maisha yatakavyoendelea. Usitafute makubwa yasiyokuhusu ukapata yale ambayo yatakushughulisha katika maisha yako yote. Sisi ni lazima tuwaepushe watu wetu, na ndio maana tunasema hivi. Tunasema haya ili kuwaondolea madhara wananchi. Tusijiingize katika mambo ambayo yataharibu mustakabali wa nchi yetu, lakini pia yatatuharibia maisha sisi wenyewe. Tuombe amani. Amani ni jambo kubwa sana.
Viongozi wenzangu wa dini wanapaswa kujitathmini juu ya imani zao kwa Mwenyezi Mungu, waache kuchochea wananchi juu ya kuleta upinzani na mamlaka ya serikali, kwa sababu kwa kufanya hivyo wao hawaishi na bunduki, hawaishi na risasi, wala hawana jeshi. Kwa hiyo kufanya maamuzi kama hayo ni kutaka kuhatarisha taifa, jambo ambalo halikubaliki.
Tunaomba kwa kipindi hiki Waislamu wote na wale wasiokuwa Waislamu kutoadaika na wale wanasiasa wanaochochea fujo nchini na wale watu wanaofanya kuwasababisha watu waandamane kwa maslahi yao binafsi. Waache kabisa hizo habari, kwa sababu kusababisha nchi hii kuingia na machafuko, wanaoathirika ni wakina mama, wazee na watoto. Hao ndio waathirika wakubwa nchi inapokuwa na machafuko. Na hao wanaosababisha machafuko wao wanahapo kwa kukimbilia, lakini wengine hawana pa kukimbilia. Hii ndio nchi yao mama, wamezaliwa hapa na hawajui wakitoka hapa wataenda wapi.
Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tusiwe wepesi katika kuivuruga hii amani. Hii amani iliwekwa na viongozi wetu na Mwenyezi Mungu alitubariki. Sasa sisi endapo tutakuwa wa kwanza kuivuruga amani yetu, kumbukeni kule mtaani kuna wazee, kuna watoto, kuna akina mama, kuna wagonjwa ambao wako hospitalini. Endapo litatokea la kutokea lolote na amani yetu tukaivuruga, mnafikiri tutakuwa wapi? Tutakuwa wapi na tutakuwa wageni wa nani? Niwaombe sana ndugu zangu kuendelea kuwa na subira. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ma'a sabirin, kwamba yeye yuko pamoja na wale wanaosubiri.